Wakulima hao waliwafurusha wafugaji baada ya mifugo wao kuharibu mimea katika shamba la ekarui kadhaa la ekarui. Baadhi ya jamii za wafugaji zikijitokeza ili kutafuta suluhu la mzozo huo. Gavana wa kaunti hii Gideon Mung'aro akiwasihi viongozi kuingilia kati na kutatua mizozo hiyo.
Omba zile pande zote mbili ambazo wanazozana wameishi siku zote kama ndugu. Tunataka kuuliza kwamba hiyo vita ambayo ilikuwa inaendelea ikome, na najua polisi walikuwa kule jana na DCC yako hapa, watasaidiana kuleta watu pamoja, wa viongozi wengine wa kisiasa, ili tuhakikishe watu wanaishi kwa amani.
Kutoka nyumbani kwangu ninafika Changato madukani, nikapata huo umati unafurusha hao ng'ombe. Mimi nikawa mmoja wao nyuma nyuma, nikaona mkubwa wangu ndio amekatwa rungu, na mimi moyo wangu haukuridhika, nikaingia ndani, ndio wakaanza kunipiga marungu na kunikata panga ya kichwa.
Kaenda kutegekea wale vijana kwa sababu wamepata yale mafumo. Mimi sikuwa na vita, lakini kwa sababu wao walikuwa na vita, mimi nikatoroka na nimeshikilia tu upanga, lakini ule upanga baadaye kwamba askari wamefika wakanipokonya ule upanga. Ile gari iliingia pale na hakuna mtu ambaye ametoka kwa gari mpaka kama dakika 2 ndio baadaye mlango ukafunguliwa watu wakatoka. Sasa itakuwa tunatetea haki ama namna gani?
Na kwingineko, mtazamaji, familia za watu watatu wanaodaiwa kutekwa